Ndio safari imeiva.
Ah, safari imeiva mke wangu. Kwa hiyo hapo sasa hivi mimi inabidi nikuache niende huko kwenye hiyo shughuli yangu nilokuambia. Sasa sijui nitarudi lini. Maana ndo kama nilivyokuambia kwamba ninapokwenda huko sijui, lakini ninapotoka ndo najua.
Ah, mimi usiniambia utarudi lini bwana. Wewe uliniambia kwamba unaenda tu kuangalia hiyo issue. Kama itakuwa ieleweki utarejea mapema. Sasa ukiniambia tena utarudi lini vipi?
Sawa, hii japokuwa nilikwambia hivyo, lakini unajua mke wangu, kila siku nakwambiaga, kila siku nakwambia safari ni hatua, na unapokwenda hujui huko kuna tatizo gani au hujui kuna nini.
Sawa bwana, natakiwa urejee mapema.
Umeelewa?
Issue kama haieleweki, si unarudi sasa?
E, ni kweli.
Eh, mimi ni mke wako lakini usiniambie tu oh, kama nini nini. Ah, ah.
Sawa, mimi naenda kwa sababu shughuli bwana, mimi sipendagi nikae nyumbani bila kuwa na kazi. Mimi kazi kwangu ndio kila kitu, na huko hiyo kazi niliyoitiwa mke wangu, najua ni kazi ya hela, na uhakika kabisa kwamba nikifanikiwa hiyo kazi nitarudi na hela hapa mwenyewe, tutashindwa hata sehemu gani pa kuziweka hela zetu, kwa sababu nina hela, yani hela zitakazopatikana huko wewe mwenyewe utashangaa.
Sawa.
Yani naenda kupiga hela, naenda kupiga hela mke wangu huko, sio mchezo. Tuombe Mungu, wewe naomba tu hapo uniombee Mungu kwamba kila ninapopiga hatua niombee Mungu, bwana mme wangu apate kazi, mme wangu apate kazi, mme wangu apate kazi, mpaka nikifika hapo kwenye hiyo sehemu ya kazi, wewe endelea kuomba japokuwa unioni, wewe endelea tu kuomba kwamba mme wangu apate kazi, mme wangu apate kazi.
Ah, sasa umezidi, muda unazidi kwenda.
Eh.
Mimi nimekubaliana na wewe, lakini kitu hiki bado nasisitiza.
Sawa. Eh. Sawa.
Kazi kama hakuna, naomba urejee hapa nyumbani mapema.
Sawa.
Uniambie kabisa, mama, nimeenda huko, kazi haieleweki, nimerejea mapema, tufanye cha kufanya kingine. Sijekaa kazi hakuna huko, kaenda kuloea huko.
Ah ah.
Oho, tutaona na wabaya hapa.
Mimi tabia hiyo mimi sina. Kwanza mke wangu, ina maana wewe mimi uniamini au?
Ah, mimi sio kwamba sikuamini, mimi nakuamini vizuri tu, lakini usiende kuchukua muda mrefu, wewe mwenyewe unajua mazingira nyumbani yalivyokuwa hapa tete.
Sasa. Sasa. Ah, mimi sichukui muda.
Haya, nenda uwai.
Haya.
Eh, kazi njema mume wangu.
Ah, sema sasa mke wangu, sio mimi naondoka hapa afu na huku ndani unaingiza mwanaume, nitakuja nikutundike juu ya kamba nakwambia.
Eh. Umeanza hiyo miwivu wivu yako hiyo, na kati maisha hatuna hapa, mimi siyataki.
Oh.
Wewe nenda katafute hela bwana.
Eh, wewe sema tu wivu, acha wivu, acha wivu. Mimi nakupenda, nina wivu kama nini?
Wai kazini mume wangu.
Haya, na wewe ubaki salama hapo.
Haya, bye mume wangu.
Haya, na wewe ubaki salama mke wangu.
Haya, haya sawa.
Haya.
Wow, jamani. Nilikumisi.
Eh?
Karibu.
Haya.
Karibu ukae hapo kwanza.
Ah.
Karibu.
Haya. Haya, nakwambia nikawa nawaza ulivyonipigia simu tu bwana njoo, mume wangu ashaondoka. Ah, nikasema hapa hapa ndo kwenyewe leo. Sicheleweshi.
Ah, nilikumisi ile mbaya.
Ah, nimechoka. Ah, unishindi mimi. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimekumisi kweli kweli yani.
Niambie.
Basi umesikia? Mke wangu je, nilivyomwambia, nikamwambia bwana mimi nasafiri naenda kikazi na sijui kama nitarudi leo wala kesho.
Ah, ah.
Eh, nimemwambia hivyo hivyo. Nikasema mimi huko tena siwezi kuacha, lazima nije mara moja faster tu. Nije nimekumisi sana baby.
Nimefurahi kweli jamani.
Eh, da.
Basi vua hivi nini?
Ah, haya. Alafu kwanza leo nina hamu unikande massage.
Upunge hewa.
Yaani nina hamu ya massage leo. Eh, unikande massage kidogo. Da, wewe nakupenda sana yani wewe. Yaani kwanza unajijali. Unanijali. Hivi utakuwa unanijali kweli kuliko mumeo?
Nakujali sana wewe kuliko yeye.
Eh, eh. Ah. Hatari. Sasa ngoja nikae hivi. Unikande kande kidogo. Ah. Ah. Aisee.
Usije ukasinzia hapa.
Haina sikia raha.
Haya, niambie.
Safi.
Mambo mengine?
Sasa umesikia?
Mm.
Mimi bwana, mimi nimeshaaga nyumbani kwamba sirudi leo wala kesho.
Mm.
Sasa hebu na wewe uniambie kwanza, huyo mume wako anarudi lini?
Mm. Ala, nahisi mpaka wiki ijayo.
Wiki ijayo. Kwa unataka kuniambia wiki nzima nitakuwepo hapa hapa?
Eh. Eh.
Acha bwana. Wiki nzima nitafaidi.
Wiki nzima.
Nitafaidi kweli kweli, yani kwa sababu nini unajua?
Eh.
Mimi wewe nakupenda.
Mm.
Yaani tena nakupenda kuliko hata yule mke wangu. Unajua mke wangu bwana, hata nikimwangalia jinsi alivyokakaa, kafumuka fumuka, eleweki eleweki, ana mzigo kama wa kwako wewe.
Hebu usinipambe hivi hapa.
Kweli mke wangu ana mzigo, mzigo wewe unao. Yaani ndio maana nikasema jamani, mimi leo nitaaga kwa vyovyote tu, lazima nije kwako.
Kweli.
Na huku kidogo, huku nikune na huku kidogo. Sema nimetembea sana, nimetembea kwa mguu, nimekuja kupanda pikipiki mbali.
Pole mpenzi wangu.
Sasa sijui kutakuwa kuna uwezekano wa kuniletea nikakoge kwanza, nikakoge ili tukapumzike ndani.
Twende ukaoge. Sawa tu. Nilikuwa nakusubiria wewe hapa.
Au sio?
Eh.
Furahi sana. Da, sasa jamani, nasikia raha, nasikia raha burudani.
Taratibu. Ah, kaa hapo sasa nikuwekee maji.
Aya, pelekea maji. Yaani leo nataka unaponipelekea maji, nataka unibebe. Unibebe unipeleke bafuni. Unibebe mpaka bafuni leo. Yaani leo
Ah, tayari.
ushanipelekea maji?
Eh.
Ah, nyenye. Jamani, mapenzi. Mapenzi si ndio haya. Sasa naenda kuoga na nini gani?
Chukua viatu hivyo hapo.
Ilikuwa?
Ah, hivyo hapo viatu.
Mke wangu. Huyu bwana wewe kila kitu. Ah, nibebe. Nibebe.
Ah, kubeba nitakuweza tu wewe.
Ah, nibebe kidogo jamani, si mapenzi.
Labda nikupeleke.
Ah.
Sasa kwa kama mtoto jamani utanikunja. Ah, wewe
Vipi? Eh? Kuna shida yote?
Ah, karibu ukae.
Mbona una wasiwasi sana?
Hamna wasiwasi.
Kuna nini? Yaani naona upo sawa.
Ah, nipo sawa.
Ah, upo sawa eh?
Yaani nimeshtuka tu ni vile uliniambia unarudi wiki ijayo afu nimekuona leo hii.
Ah, ni kweli lakini mambo ya kazi kuna emergency imetokea so nikabidi nirudishwe.
Ah.
Lakini bado napata hofu na wewe kwa sababu swala la mimi kurudi na wewe wasiwasi wako sina imani, ila anyway mimi nipo ndani.
Ah, ah.
Niweke hapa sasa.
Ah, nilijisahau kwa sababu nililifua.
Fungua mlango mara moja. Mume wangu anarudi sasa hivi. Wewe fanya tu uondoke, mume wangu karudi sasa hivi. Itakuwa ndiyo, fanya haraka, itakuwa nongwa. Toka basi. Haya, vaa basi, toka. Fanya haraka. Pita huku, pita huku, pita huku, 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 pita huku, pita huku, pita huku. Mungu wangu.
Haya, kulikoni? Nakuuliza wewe baba wewe, kulikoni na haya mapovu kichwani?
Ah, yani mimi ndo mimi
Ah, mimi sitaki maelezo yako. Na kinachoacha unanyata na hapa ni nyumbani kwako ni nini?
si nilikuwa nakunyatia wewe, nikajua umeingiza mwanaume ndani huko.
Unanyatia mimi? Hey, baba unakasheshe. Unanyatia mimi mtu na nyumbani kwako unanyatia mimi?
Mimi si nilikwambia nina wivu. Si nilikwambia nina wivu. Ndio nilikuwa nakunyatia wewe hivyo. Yaani kwa ningekuona ningekukuta na mwanaume ndani.
Wewe mwanaume utanieleza leo, utanieleza. Na inavyoonekana wewe unakotoka sio sahihi. Haiwezekani mapovu kichwani inavyoonekana ni wewe. Yaani sasa sijui nikueleze kitu gani. Yaani mimi.
Ah, ya, sikiza nikwambie.
Yaani unisikilize kitu gani?
Nisikilize mke wangu. Nisikize nikwambie. Mimi wakati narudi, unajua nilienda kwa nikaenda kuangalia kazi. Sasa kazi nimeenda kuangalia kule nikaambiwa niende kesho. Sasa wakati narudi nyumbani, ninapita pita hapo njiani hapo kwa nani hapo walikuwa wanafua, sasa ghafla akanimwagia maji ya mapovu.
Wewe usiniletee mimi drama. Sitaki drama hapa. Nataka unieleze. Haiwezekani mtu na nyumbani kwako unaenda unanyata, unanyatia mimi. Inawezekanaje?
Si nitaka nifumanie.
Kwa muda uliokaa hapo ina maana siku zote hizo ulikuwa uniamini?
Nitaka nikufumanie.
Twende ndani utanieleza leo. Baba wangu unavyoonekana hujafulia hata.
Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata notification kila video mpya inapo uploadiwa.